Wema.
Kama unapoza vile, kama unaenda afu utaki.
Yanga matapeli kama matapeli mengine. Kabineti ya roho mbaya tu hatari. Sikiliza. Kesho ndo mechi eh? Tunafunga ligi kuu Tanzania bara, si ndo maana yake? Ya, tunafunga ligi kuu Tanzania bara na ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu Yanga ana asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa kuliko Simba. Na sisi Simba asilimia yetu ni ndogo ya kuchukua ubingwa tukiacha siasa za kimpira. Na asilimia hizi zinakuja kubwa kwa Yanga kwa sababu Yanga wao wanaangalia mechi yao tu, wakishinda mechi yao hawaangalii mechi nyingine yoyote, tofauti na sisi Simba Sports Club. Sisi Simba ili tuwe mabingwa lazima tuangalie mechi yetu na lazima tuhakikishe Yanga anafanya nini, anafungwa. Na ndio maana upande wetu sisi tumekuwa kuna asilimia ngumu, kwa sababu sisi tuna dua mbili, wao wana dua moja. Yaani dua yao wanaiombea Yanga ishinde peke yake, sisi dua zetu Yanga afungwe na sisi tushinde. Na hizi salamu nazipeleka kwa viongozi wa Simba, kabineti nzima ya Simba Sports Club. Mimi siungani na ile kauli kila mtu ashinde mechi zake. Hii kauli mimi siungani na hata mara moja. Kama tunaungana na hii kauli kila mtu ashinde mechi zake, kwa hiyo tumewaunga mkono Yanga moja kwa moja kwenda kuwa mabingwa ligi kuu Tanzania bara.
Aha.
Ya, kama tunaunga mkono kauli kwamba kila mtu ashinde mechi zake, ni sawasawa umeenda kuunga mkono moja kwa moja Yanga akawe bingwa ligi kuu Tanzania bara.
Mbona tamaa mapema?
Na iko kitu kwetu sisi hataki kukisikia. Hiyo kauli ya kila mtu ashinde mechi zake, kwa upande wetu sisi Simba Sports Club hatuitambui na wala hatuijui na wala hatutaki kuisikia wala hatutaki kuiona. Kauli pekee ambayo sisi tunaijua Simba ni kushinda mechi yake ya mwisho, Yanga kwenda kufungwa mchezo wake wa mwisho. Basi hakuna kauli nyingine.
Kivipi sasa?
Sisi tuwe mabingwa ligi kuu kwa sababu ikitokea mimi nimefungwa, ikitokea mimi nimeshinda, Yanga kashinda, bingwa anaenda kwa Yanga. Ukija kusema kwamba kila mtu ashinde mechi zake, kwa hiyo umebariki moja kwa moja kwenda kumpa Yanga nini? Ubingwa. Ili sisi tuwe mabingwa, Simba ashinde, Yanga afungwe, ndo kauli mbiu ambayo mimi naenda nayo.
Kwa hiyo kinatakiwa kifanyike.
Lazima yani moja kwa moja nawaomba kama mashehe wa Tanzania ambao ni mashabiki wa Simba, kama wachungaji mashabiki wa Tanzania, mashabiki wa Simba, yani wale wachungaji mashabiki wa Simba wafunge, yani wafunge, watusii sisi mashabiki wa Simba wote nchi nzima tufunge na kusali. Wakristo wakakeshe kanisani, Waislamu tukakeshe msikitini. Yani tuhakikishe na kwenda kuomba dua. Kesho Yanga anaenda kufungwa mechi yao na JKT. Hakuna kucheka na mtu. Yani Waislamu mashabiki wa Simba tukakeshe msikitini. Wakristo mashabiki wa Simba wakakeshe kanisani. Wachungaji wakakeshe makanisani. Mashehe wakakeshe misikitini. Tuombe na kusali kuhakikisha kesho Yanga anaenda kufungwa mchezo wake na JKT.
Unafikiri kuna urahisi hivyo Mandala?
Mbele ya Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Ha?
Mbele ya Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana. Tukianza kufanya dua na maombi mazito, Yanga anaenda kupoteza mchezo wa ligi kuu.
Maana
Na watu waamini, nisikilize. Yanga watu waamini, mimi nakwambia ni mara 100 upoteze ubingwa mapema, unajua anaenda kupoteza ubingwa wa ligi kuu kuliko unajiamini asilimia 100, kwa sababu hata nyinyi waandishi wote mshampa ubingwa Yanga. Yaani sasa hivi ukimsikiliza mchambuzi anakuambia bingwa Yanga. Kila ukimsikiliza mwandishi bingwa Yanga. Je, ikitokea Yanga kesho akifungwa na JKT, Simba kashinda, sura zenu mtaziweka wapi waandishi?
Ha?
Nyinyi waandishi nyinyi ambao mmempa ubingwa Yanga, ambao nyinyi wachambuzi mmempa ubingwa Yanga, kesho ikitokea JKT kashinda, Simba kashinda, sura zenu mtaziweka wapi? Kuna muda lazima muheshimu dakika 90 za mpira. Kuna mtu anategemea kama Yanga ataenda kupoteza mechi kwa Dodoma Jiji? Kuna mtu anategemea?
Hakuna.
Be respect football. Mpira unahitajika uheshimiwe dakika 90. Timu inaweza kaburuza mkia ikaenda kumfunga timu ambayo inaongoza ligi kuu. Football, mpira unabadilika. Leo hiyo unaoinuka kumpa ubingwa Yanga, leo hii mashabiki wa Yanga washanda na sherehe, wameitana na vikao, kesho wanaenda kufungwa mechi na watu waamini macho yao.
Mandala.
Yanga kesho anaenda kufungwa mechi na JKT, hawatuamini macho yao, watalia vilio vya mbwa kesho. JKT Meja Isamuhyo watalia vilio vya mbwa wote, uwanja mzima watalia vilio vya mbwa kesho, hawatuamini.
Mbele ya kamati.
Mara 100 sisi tukikosa ubingwa tayari sisi ilishajengwa kwamba Simba anakosa ubingwa. Kesho Yanga akifungwa hawatuamini, watakunywa sumu hapa. Na naiomba serikali, Upande wa afya, sekta ya afya, waandaa ambulensi za kutosha kesho kule JKT.
Sawa.
Watu watakufa wengi, watazimia. Sasa kesho JKT akishamfunga Yanga, Simba akashinda, watu watapona?
Wewe umejua Mandala?
Uwanja wote wanakufa, wote wanazimia.
Wewe unajuaje?
Si mpira dakika 90 shehe. Wewe ulijua kama Yanga atapoteza kwa Dodoma?
Eh?
Katika mahesabu, ngoja nikupe siaba, niwape leo kidogo kodi leo. Naibia kidogo kodi. Kitu asichokijua wana Yanga, kitu asichokijua. Sisi mechi ya Azam na TRA tuliwakanyagisha maboya. Sio mechi ambayo sisi tunategemea kama wajui.
Ah.
Yaani mechi ambazo wao na sisi tunazitegemea, tulijua wazi hizi mechi sisi hatuzitegemei, tunapoteza maboya. Mechi ambazo sisi tulikuwa tunazitegemea ni mechi mbili, Dodoma Jiji na JKT basi.
Mara hii mmegeuka Mandala.
Ndio mechi zetu.
Umegeuka Mandala.
Sijageuka.
Eh?
Si maboya tunapoteza maboya. Kwa wakaenda kuweka nguvu kwa Azam, wakaweka nguvu kwa TRA.
Eh? Sio nyinyi mkasema
Kumbe maboya sasa tunakanyagisha. Si mimi ndio nilisema tunamwomba Azam, tunamwomba TRA maboya.
na JKT akifungwa.
Mimi nilimgusia Dodoma, uliona sasa tuligusa Dodoma.
Eh?
Tulikaa kimya. JKT sisi tuligusa, tulikaa kimya.
Ah.
Ndio mechi pekee ambayo sisi tunazitegemea, mechi ya Dodoma Jiji na JKT. Kipindi Yanga ametupita si pointi 5, tuliandaa mechi hizo mbili. Mechi moja ashatufanyia kazi, imebaki mechi moja na JKT. Shughuli imeisha.
Asa na ni JKT aliyofungwa na Yanga bao 3.
Shughuli imeisha. Narudia, sisi tuliwadanganya Yanga, tuliwakanyagisha maboya kwamba mechi tunazitegemea mbili, Azam na TRA. Kumbe tuliwadanganya. Sisi mechi ambazo tunazitegemea mechi mbili, Dodoma Jiji na JKT. Basi mechi moja shamalizana nayo, bado moja anamalizana nayo kesho. Watalia kilio cha mbwa kesho.
Mandala, baadhi ya wanasimba wanalia kuiona ile kamati ya Young Africans ilitua pale uwanja wa KMC, na mara chache sana tunaziona kamati kama zile zikiwa pale uwanjani. Tukamwona GSM, tulimwona Tarimba yuko na viongozi wengine wakubwa kubwa wa Young Africans, na wengi wanasimba baada ya kuona ile kamati wamekata tamaa
Ndio tafsiri sahihi tunaposemaga sisi kila siku kwamba ubingwa wa Yanga una urakini, si mnashindwa kutuelewaga. Tafsiri sahihi mnakuja kuziona mwisho wa ligi, mechi za mwisho, baadhi ya vitu mnakuja kuviona vinajitokeza. Hawezi kuingia dipo moja kwa moja, lakini kwa macho unaona, unaweza ukajiuliza, hili jopo lote limefuata nini? Kwa nini lisije siku zote?
kuisindikiza timu.
Sikiliza, fuatilia interview za wachezaji wa TRA. Mfuatilie yule beki yule ambaye anamwacha Okello afunge magoli. Yule beki Okello akija anampisha hivi. Fuatilia interview yake. Mfuatilie yule beki aloshika mpira kwenye boksi. Fuatilia interview yake. Nyi waandishi mlifanyia interview. Na sasa clip mliitunza, si mlifuta. Alisema kwamba Simba sitegemee sisi kutufanya sisi daraja la kuchukua ubingwa. Tafsiri ni nini? Kwamba narudia hii kauli. Tafsiri yake alitaka itegemee Yanga ndio ampe ubingwa, kwa sababu unaposema Simba sitegemee sisi inamaanisha Yanga ndio kutegemea wewe. Kwa sababu ile mechi ukishinda unamnyima nani? Yanga ubingwa. Ukifungwa, ukishinda unampa nani? Simba ubingwa. Kwa hiyo una timu mbili zinakutegemea. Una Yanga anakutegemea, Simba anakutegemea. Beki anasema Simba msitegemee sisi kutupa nini? Kuwapa nini? Ubingwa. Kachagua kwenda kuwapa ubingwa Yanga. Na ndio maana Okello akija kwenye box anampisha hivi. Afunge tu magoli. Okello akija anampisha, afunge tu magoli. Ili uelewe mabeki wa Tanzania wanampisha Okello. Mwangalie Okello katika big match zote. Kama kuna mechi aliyo perform Okello nakupa 100,000. Narudia, ili uelewe mimi ninachokwambia. Kama Okello ni mipango na mikakati, anapishwa afunge magoli. Tafuta big match zote, big match za Yanga zote. Tafuta kuna mechi Okello ka perform nakupa laki. Sio mechi ya Simba na Yanga, sio mechi za klabu bingwa zote, zile mechi ambazo hana uhusiano zote, Okello perform big match zote, aperform. Ila mechi kama zile za maelekezo anapisha tu beki, Okello anafunga magoli.
Kwani TRA sio big match?
Akija anapisha tu anafunga magoli. Tayari beki sikashasema sababu ubingwa Simba.
Eh?
Yanga kazi kupisha tu beki, Okello anapita anafunga. Kuna muda Okello anataka akose goli, beki anamuonyesha funga hapa, funga hapa. Okello anafunga tu Okello. Haonekane star.
Lakini si mlisema kila mtu acheze mechi zake?
Hiyo kauli si hataki kuisikia. Kila mtu ashinde mechi zake wapi?
Eh?
Kauli ni moja tu. Simba ashinde, Yanga afungwe. Basi hamna kauli hapo, kila mtu ashinde mechi zake. Simba ashinde, Yanga afungwe, ndio kauli.
Simba acheze mechi zake, Yanga acheze mechi zake.
Kucheza tunacheza kila mtu mechi zake, ila matokeo Simba ashinde, Yanga afungwe. Yaani ukisema kila mtu ashinde mechi zake, nani atakuwa bingwa wa ligi kuu? Mimi siko tayari kushuhudia macho yangu hivi Yanga anachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania, mimi nashuhudia hivi. Nitafanya ninachokijua, hata kama viongozi hawezi kufanya, mimi nitafanya chochote ninachokijua mimi kuhakikisha Yanga anachukua ubingwa kesho.
Utafanya nini Mandala?
Mimi najua cha kufanya.
Eh?
Mimi najua cha kufanya. Nitachofanya. Mimi najua cha Kufanya kesho Yanga kupoteza mchezo wa kesho.
Mandala, utafanya nini?
Mimi nakuthibitishia, nisikilize. Mimi nawajua wazi kesho Yanga wakipoteza mechi, mimi ndio nakuharibu mechi yao. Kesho mimi nafanya nachokijua Yanga afungwe.
Utafanya nini? Nataka jibu hapo eh.
Mimi ndio najua cha kufanya.
Ndio, utafanya nini?
Sitaki kushuhudia eti macho yangu hivi Yanga ichukue ubingwa, mimi nashuhudia hivi mbele ya macho yangu hivi. Sitaki.
Na kama ukikosa?
Na Yanga hawezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu, sisi tunashuhudia. Labda sio mimi siwezi kwenye ardhi hii.
Na kesho kama ukikosa?
Nakwambia kesho Yanga wanaenda kupoteza ubingwa na watu waamini macho yao. Hawatuamini mechi ya mwisho kesho.
Mandala, kama hujaamini vile.
Mechi ya mwisho kesho. Yanga wanaenda kufungwa mechi ya kesho. Mikakati mikubwa mimi nishaitengeneza. Shughuli imeisha.
Mikakati ya wana Simba hiyo.
Shughuli imemaliza tena mapema. Si lengo letu tuchukue ubingwa wa ligi kuu Tanzania.
Kwa hiyo huoni Yanga akichukua ubingwa?
Yanga, sikiliza, tukirudi kwenye performance ya uwanjani. Labda tuongelee quality za mpira. Kwa sababu mimi hata viongozi wa Simba mara nyingi napenda kuwakumbusha hiki kitu. Tukija kwenye mfumo wa quality ya mpira, kwamba uchukue kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga, tafuta timu yenye quality. Lazima kama unajua mpira utaona Simba ina quality kubwa. Ila Yanga kuna sehemu anatushinda, sehemu moja tu, kucheza michezo. Na ndio maana hata ukimsikiza msemaji wa Simba anakiri Ahmed Ally kwamba Yanga wanacheza mechi zetu. Ni kweli wao wanacheza mechi zetu. Kwa nini na sisi tusicheze mechi zao?
Michezo gani?
Kwa nini na sisi tusidili na mechi ya JKT kesho? Kama viongozi wa Simba atashinda, mimi nitaicheza mechi ya kesho. Mimi nitaicheza. Yaani mimi siamini kama kesho Yanga anaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu, nitakuwa mtu wa mwisho. Mimi kesho Yanga anaenda kukosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hawezi kuwa bingwa ndani ya ardhi ya Tanzania hii.
Wanakuambia uwanja washauhamisha ule, sio Isamuhyo kama unavyo.
Sawa, lile jumba lao jeupe lile litatoa machozi. Swali furahi kwa jumba jeupe. Lile jumba jeupe linageukia kibao hivi, litatoa machozi jumba jeupe. Kesho jumba jeupe litatoa machozi kesho. Watalia machozi ya damu kesho. Yeah.
Mandala, una nini cha kuambia wana Simba sasa tufunge mjadala?
Wana Simba ni kauli moja tu. Yaani wana Simba na wasi, kuanzia viongozi, kuanzia mashabiki mpaka mashehe, wachungaji. Tukisema kila mtu ashinde mechi zake, tumeibariki Yanga kuwa bingwa Tanzania. Narudia, tukikubali kwamba kila mtu ashinde mechi zake, tumeibariki Yanga kuwa bingwa Tanzania. Hiyo kauli kila mtu ashinde mechi zake kuanzia leo mimi naifuta. Kauli ni moja tu, Simba ashinde mechi yake, Yanga afungwe. Mchungaji kesha kanisani, Mkristo kesha kanisani, shehe kesha msikitini, Muislamu kesha msikitini. Dua ni moja tu, kuhakikisha Yanga kesho anafungwa. Basi full stop, no question, no answer, no option, no way. Hamna njia nyingine ya kupita.
Asante.
Nashukuru.